Revelation comes as it is commanded.
Ufunuo unakuja kama ulivyoamriwa.
When we read the book of Revelations,
Ukisoma kitabu cha Ufunuo,
kitabu cha mwisho kwenye Biblia ambacho ni kitabu cha Ufunuo, kinaongelea namna ufunuo ulivyotembea kutoka kwa Mungu Baba, Mwana, Malaika mpaka mtu wa Mungu. Revelation is commanded.
Ufunuo unaamriwa.
When you are not ready for the revelation, it cannot be given to you.
Ukiwa hauko tayari kwa ajili ya ufunuo, hauwezi ukakabidhiwa.
It's called a parable.
Inaitwa fumbo.
Yesu alikuwa anatumia mafumbo kwa sababu wale watu walikuwa hawajakusudiwa kwa ajili ya mafunuo. The deeper things of God, yale mambo ya kina kabisa ya Mungu,
Mambo ya kina ya Mungu, the deeper things of God,
you are given access to.
unapewa mpenyo wa kuwafikia.
There must be an invitation.
Lazima kuwe na mwaliko.
Kuna mtu amekukaribisha.
Someone has invited you.
There must be an invitation.
Lazima kuwe na mtu amekukaribisha.
Lazima kuwepo na anayekuingiza kwenye huo ufunuo, kukukaribisha ukaone. Somebody is commanded to tell you.
Mtu ameamrishwa kuambia.
It's not just because of prayer and fasting.
Sio tu kwa sababu ya maombi na mifungo.
It has to be allowed to be given to you.
Inabidi iruhusiwe, ipewe kwako.
So revelation carries solution,
Kwa hiyo ufunuo unabeba suluhisho, maonyo,
warning, direction.
mwongozo.
Solution, warning, and direction.
Suluhisho, maonyo na maongozo.
That is revelation.
Huo ndo ufunuo.
Something has been revealed to you
Kitu kimefunuliwa kwako
and it should not confuse you.
na hakitakiwi kukuchanganya.
If you are still confused, it's not revelation.
Kama bado unachanganyikiwa, huo sio ufunuo.
It's a parable.
Hilo ni fumbo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Many of you are still figuring out the revelation.
Wengi wenu
You're still in the realm of parable concerning your life.
bado upo kwenye ulimwengu wa mafumbo kuhusiana na maisha yako.
Many of you are still, your own life is a parable.
Wengi wenu maisha yako mwenyewe ni fumbo.
You are still learning about your own life.
Bado unajifunza kuhusu maisha yako mwenyewe.
You have not mastered and captured the full details of your life.
Bado haujakamata mambo ya kina ya maisha yako.
Your destiny is still a parable.
Hatima yako bado ni fumbo.
Now we need to pray that the Lord may make it a revelation.
Sasa inabidi tuombe ili Bwana aufanye ufunuo.
When your life has become your revelation,
Maisha yako yakiwa ufunuo wako,
everyone else can see it.
kila mtu mwingine anaweza kuona.
Everyone else will ask questions because it's not for them, it's for you.
Kila mtu atauliza maswali, kwa sababu sio kwa ajili yao, ni kwa ajili yako.
Wanaweza wakawa wanapita njia hiyo hiyo, lakini wewe umepata ufunuo ambao unafanya njia yako inakuwa nyepesi. But njia ni hiyo hiyo.
But it's the same path.
So you're moving along with your friends,
Kwa unatembea na marafiki zako,
but everything you do, it moves, it is happening, things are happening.
lakini kila kitu unachofanya kinaendelea kwenye ofisi hiyo hiyo.
In the same office, they don't have a house, you have a house.
Hawana nyumba, wewe una nyumba.
Mishahara inafanana, lakini wewe unajenga nyumba.
Salaries are the same, but you are building a house.
You have a revelation.
Una ufunuo.
They are still in a parable.
Wao bado wapo kwenye fumbo.
Sio kama naeleweka ninachoongea? Yes, meaning kwamba
Namaanisha
God has to allow you to know you, for you to know yourself and what you can become.
Mungu inabidi akuruhusu wewe ujijue na kitu mtu gani unaweza kufanyika.
And then
Alafu
you can have direction,
unaweza ukapata mwelekeo, suluhisho
solution of things that are happening in your life.
ya mambo ambayo yanatokea kwenye maisha yako.
Now you have a revelation of your life.
Sasa unafunua maisha yako.
Yani maisha yako mwenyewe sio fumbo.
Your own life is not a parable.
But many people, their lives are still a parable.
Lakini watu wengi maisha yao bado ni fumbo.
Now inakuwa ngumu
Now it becomes difficult
wewe kuweza kusaidia wengine because even you, you're still in confusion.
for you to help other people. Kwa sababu hata wewe bado upo kwenye machanganyiko.
You're still in destruction.
Bado upo kwenye machanganyo.
How vitu havieleweki kwako mwenyewe.
Things are not clear to yourself.
Sijui kama nimeeleweka kidogo. It's called revelation. Do you have the revelation of your destiny?
Je, una ufunuo wa hatima yako?
Mwangalie jirani yako. Muulize jirani yako.
Ask your neighbor.
Do you have the revelation of your destiny?
Je, una ufunuo wa hatima yako?
Mwangalie, pate jibu, pate jibu, pate jibu.
Look at them and get your answer.
Msikilize vizuri sana. Anasemaje?
What are they saying?
Mwangalie jirani, jirani, una ufunuo wa maisha yako, hatima yako?
Look at the neighbor. Neighbor, do you have a revelation of your destiny, of your life?
There is the key to every blessing that you are looking for.
Hapo ndipo kuna ufunguo wa kila baraka ya unayotafuta.
Hapo, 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 hapo.
There. There.
There is where whatever you touch, it moves.
Chochote utakachogusa kinaenda.
Because unagusa vilivyoandikwa kwenye kanuni za katiba au kwenye katiba ya ufunuo wako, vimo kwenye ufunuo. Huwezi ukatoka nje ya ufunuo.
You cannot come out of revelation.
Huwezi ukaongelea kitu ambacho kipo nje ya ufunuo wako.
You cannot speak of something that is outside your revelation.
Kwa ukifanya kitu ni kwamba hiki kitu kipo ndani ya maisha yangu, kwa sababu nimefunuliwa kwamba hii ndo njia natakiwa niende.
So when you do something, this what I'm doing is inside my life. Because I'm revealed that this is the path that I'm supposed to go through.
The revelation of your life can just be kwamba wewe ni mvivu.
Ufunuo maisha yako inaweza ikawa you are lazy.
And God can tell you kwamba punguza uvivu kidogo, uwe unaamka mapema, and then everything starts moving.
Reduce laziness and
Because somebody hapo nimeongea anaona kama it's something complicated. Wala hapana. It's not complicated.
sio kitu kigumu.
Inaweza kuwa vitu viwili vitatu tu unatakiwa uvifanye kwa mwendelezo and your life takes off.
It can be just 2 or 3 things that you're supposed to do consistent na maisha yako yanaenda.
Yani, okay, mgeukie jirani yako.
Look at your neighbor.
Mwambie mbali na dhambi ambayo hata Waislamu hawatakiwi kuzifanya.
Far from sin that even Muslims are not supposed to do.
Mwangalie jirani yako, mwambie mbali na dhambi ambazo hata Waislamu hawatakiwi kuzifanya.
Far from sin that even the Muslims are not supposed to do.
Ufunuo wako wewe ni nini?
What is your revelation?